Tutaenda kwa haraka, tunaenda kusoma kitabu cha Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi 6. Najua kuna watu wamejidharau. Bwana asifiwe. Kuna watu wamejidharau. Umepitia mateso, umeona vituko, unang'ang'ana na maisha mpaka ukajidharau. Kwa hata Mungu akikwambia wewe utafanya, unajiita kama mkutano. Unasema Mungu amekosa watu akaniona mimi. Hajakosa, amejua unaweza. Haleluya. Mungu anajua unafanya nini? Unaweza. Kwa hiyo ndio maana amekuchagua ili wewe ukafanye. Kitabu cha Yoshua, Waamuzi yako mbele ya Yoshua, Waamuzi 6. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11.
Inasema, Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini.
Ehe. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini
ya mwaloni uliokuwa katika Ofra.
Ya mwaloni uliokuwa katika Ofra.
Uliokuwa mali yake Yoashi.
Uliokuwa mali yake Yoashi.
Mwabiezeri na mwanawe Gideoni.
Mwabiezeri na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta.
Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo.
Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo.
Ili kuificha machoni.
Ili kujificha machoni Wamidiani.
pa Wamidiani. 12.
Ehe.
Malaika wa Bwana akamtokea.
Malaika wa Bwana akamtokea.
Akamwambia.
Akamwambia, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe. Ee shujaa.
Ee shujaa.
Gideon akamwambia.
Gideon akamwambia, sikiza maneno yetu sasa.
Ee Bwana wangu.
Ee Bwana wangu.
Ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
Mbona mambo haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Waliotuahidia baba zetu.
Waliotuahidia baba zetu.
Wakisema, je, siye Bwana?
wakisema, je, Siye Bwana
aliyetuleta huku kutoka Misri?
Aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ila sasa ametutupa.
Ila sasa ametutupa.
Naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Bwana akamtazama akasema.
Bwana akamtazama akasema,
enenda kwa uwezo wako huu.
Enda kwa uwezo wako huu.
Ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Ukawaokoe Waisraeli na mkono wa Midiani.
Je, si mimi ninaye kutuma?
Je, si mimi ninaye kutuma?
Akamwambia.
Akamwambia, Ee Bwana,
Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama.
Tazama.
Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika
jamaa zangu ndio walio maskini sana Katika Manase.
katika Manase. Na mimi ndimi niliye mdogo.
Na mimi ndimi niliye mdogo Katika nyumba ya baba yangu.
katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia.
Bwana akamwambia,
hakika nitakuwa pamoja nawe.
Hakika nitakuwa pamoja nawe.
Nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Naye akamwambia.
Naye akamwambia,
kama nimepata kibali mbele za macho yako,
kama nimepata kibali mbele za macho yako,
basi unionyeshe ishara.
Basi unionyeshe ishara
kuwa ndiwe wewe uliyesema nami.
Kuwa ndiwe wewe uliyesema nami.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie.
Tafadhali usiondoke hapa mpaka nikukujie.
Nikatoe zawadi yangu.
Nikatoe zawadi yangu.
Na kuiweka mbele zako.
Na kuiweka mbele zako.
Akasema.
Akasema,
nitangoja hata utakaporudi.
Nitangoja hata utakaporudi. Endelea. Kuna point hapo.
Basi Gideoni akaingia ndani,
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga,
akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu,
akaitia ile nyama katika kile kikapu,
akautia mchuzi katika nyungu,
akautia mchuzi katika nyungu,
akamletea hapo nje
akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa.
chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia,
Naye malaika wa Mungu akamwambia,
itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu,
itoe nyama na mikate isiyotiwa chachu,
uiweke juu ya mwamba huu,
uiweke juu ya mwamba huu,
ukaumwage juu mchuzi.
ukaumwage juu mchuzi.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Ndipo malaika wa Bwana
Ndipo malaika wa Bwana
akanyosha ncha ya fimbo ile
akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake,
iliyokuwa mkononi mwake, akainguza ile nyama na ile mikate.
akaunguza ile nyama na ile mikate.
Moto ukatoka mwambani,
Moto ukatoka mwambani,
ukaiteketeza ile nyama na mikate.
ukaiteketeza ile nyama na mikate.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akasema, ole wangu,
Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu,
ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe,
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe,
usiogope, utakufa.
usiogope, hutakufa.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo,
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo,
akaita jina lake Yehova Shalom.
akaita jina lake Yehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra
Hata hivi leo iko katika Ofra
ya Waabiezeri.
ya Waabiezeri.
Ikawa usiku huo huo,
Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
wa miaka 7, ukaiangushe madhabahuni ya Baali
ukaangushe madhabahuni mwa Baali
iliyo nayo baba yako,
aliyo nayo baba yako,
ukaikate ishara
ukaikate ishara
Ashera ile iliyo karibu nayo,
Ashera ile iliyo karibu nawe,
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii.
juu ya ng'ombe hii.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimetaka tusome ili upate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Keti chini. Asante kwa Mungu akubariki.
Amen.
Ninaanzia pale ambapo malaika alishuka akakaa chini ya mti. Aliposhuka akakaa chini ya mti, alikuwa anamtazama Gideoni. Akafika mahali akajionyesha kwa Gideoni, akamwambia shujaa. Unajua kuna mahali ukiambiwa shujaa mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia wewe shujaa. Alipomwambia wewe shujaa, Gideon akamwambia mbona unaniita shujaa? Unajua kuna vitu wewe ni shujaa na unaweza kosa kujua kama wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa shujaa na ukose kujua kwamba wewe ni shujaa. Sasa angalia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu anaambiwa Bwana yu pamoja nawe, wewe shujaa, amejificha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye anaambiwa e shujaa, Bwana yu pamoja nawe, amejificha. Sasa yeye akajibu akasemaje? Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, Mbona mambo haya yote yametupata? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu naweza kuambia Mungu ako pamoja nawe, unafaa kutumika, lakini unaangalia matatizo uliyo nayo, unasema kama Mungu ako pamoja nami, mbona haya yote yananipata? Si tunaelewa? Kama kweli Mungu ako pamoja nami, mbona haya yote yananipata? Sikiza jibu. Unajua ni wewe unajibiwa, eh? Wewe ambaye unaona ukiambiwa ufanye huduma uko na maswali mengi kama ya Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaongea na wewe. Unaweza ona wewe huwezi fanya huduma, lakini sasa Mungu anaongea na wewe. Akamuuliza, mbona mambo haya yote yametupata? Sasa unajua unaangalia zile unapitia. Alafu akauliza, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Unajua yeye sasa hakuona vile sisi tunahadithiwa hapa, kuna matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Sasa hii ni hadithi tunasoma. Sasa hii hadithi hata Gideoni alikuwa ameshaambiwa. Sasa anasema hii sasa hii inakuwa ni hadithi tu. Sababu unajua malaika alishuka kwa sababu ya kuokoa wana wa Israeli, na Mungu akitaka kuokoa mahali lazima atumie mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakutumia kulingana na maamuzi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malaika mwenyewe alikuja kusikiliza maswali ya nani? Ya Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua naweza kuambia dada, nimekuona ukikemea pepo na ulikemea yakaenda kabisa. Alafu wewe moyoni unajiuliza, mimi nikemee pepo? Mtumishi amekosa watu wa kukemea pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha ni hali ambayo unaishi nayo, yale mateso ambayo unaishi nayo. Hata ukiambiwa kwamba wewe utakuwa mtumishi, unajiuliza maswali yenye huna jibu. Haleluya. Wakasema, je, sisi Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Haleluya. Sijui unanielewa? Huyu ni nani anasema? Ni Mungu anasema, enda kwa huo uwezo wako. Hata kama unaimba hivi, wewe imba tu na huo uwezo ule wako uko nao. Hata kama unahubiri hivi, wewe enda tu na ule uwezo uko nao. Hata kama una, haijalishi wewe uko vipi, ule uwezo ambao uko nao, huo uwezo ndio utaenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ili ule uwezo ulio nao ufanye kazi, malaika alimwambiaje? Haleluya. 10 na Bwana akasema, Bwana akamtazama akasema, enenda na uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Bwana Yesu asifiwe. Si mimi ninayekutuma? Haleluya. Kwanza ameambiwa aende tu na ule uwezo ambao ako nao. Halafu Mungu akamwambia, kwani si mimi ninayekutuma? Kwa hiyo Mungu akikutuma, ule uwezo uko nao unaweza ukafanya miujiza. Vile unajua kuimba, utaanza tu kuimba na watu wanakombolewa.
Vile unajua kusifu, utaanza tu kusifu na watu wanakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Utaanza tu vile uwezo uko nao. Sasa malaika alimwambia, enda na uwezo wako huu, kwani si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Mpaka anataka ajue sawa, anaenda na uwezo wake, kwa sababu ameambiwa tawaokoa kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase. Bwana Yesu asifiwe. Si naongea na mtu ama niko peke yangu? Haleluya. Sasa unajua Mungu anakuambia amekutuma ukafanya huduma, lakini katika mfuko wako hauna hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mfuko huna hata shilingi. Sasa unauliza Mungu, wewe unasema umeniteua nifanye huduma, mimi ndio niliye masikini sana hapa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na masikini eh? Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi ndio niliye masikini sana hapa Eldoro, nitaenda kuokoaje wale wadosi ambao wako na vitambi? Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuokoaje wale wadosi ambao wako na magari? Nitaendaje kuokoa wale wadosi ambao wamejenga magorofa? Na wakiniangalia mimi ndio ni masikini kabisa, kukula kwangu ninabambanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasemaje hapo sasa? Nataka tunaenda polepole. Kwa hivyo kama we ni maskini unafaa kwa huduma, jipigie makofi. Haleluya. Tunaanzia pale. Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana. Nani masikini sana? Si masikini tu, masikini. Hata kuna masikini wengine, lakini wao ndio wamezidisha.
Kila wakikuona anakuita maskini.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna masikini wengine,
Wanawaita maskini.
kwa hiyo wanaitwa masikini na masikini wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana hapo? Lakini yaani wanaitwa masikini na masikini wenzao, sababu wao ndio masikini sana, Hawana chochote.
Hawana chochote.
Ehe. Ha. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu, na yeye ndiye ako mdogo.
Mdogo.
Ama kuna mtu mkubwa hapa kwa nyumba ya baba yake?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Nani wa kwanza hapa? Kuna mtoto wa kwanza hapa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wa mwisho, kuna wa mwisho hapa? Nitaanza kufundisha kuhusu uzao, mjifundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikukujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Akasema, Nitangoja hata utakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema? Kwa nini hili neno limekuja? Neno limekuja kwa sababu, haleluya. Neno limekuja kwa sababu kuna watu ambao wanajidharau, wao ni maskini sana. Wakiangalia kijijini wanapokaa, wao ndio masikini sana. Lakini Mungu akimwambia utaenda kutumika, ule umasikini unasababisha asiende kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema akishakutuma atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia kuanzia huu mwaka kila mtu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia ya kwamba mtu akija kwako aanze kukuambia nasikia kichwa, sio nasikia tumbo, anza kuomba wewe kwa ule uwezo ulio nao. Kama sikuambia, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujui kuomba, omba tu na vile unaelewa wewe kuomba. Usianze kusema mtumishi angekuwa hapa ataomba sijui nini si. Enda tu na ule uwezo wako ulio nao. Kemea pepo. Utashtukia Mungu akiwa pamoja nawe amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewa? Kwa hiyo Mungu haangalii mali, anaangalia uamuzi ulio nao katika moyo wako. Hiyo ndiyo anaenda nayo. Haleluya. Ule uamuzi tu ambao uko nao kwa moyo ndio Mungu anaenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Haleluya. Kwa usijiite masikini kwa huduma ya Mungu. Na ndio maana mimi huwa nawaambia, ukiwa kwa nyumba uangalie umekosa sadaka, usikose kuja kanisani sababu umekosa sadaka. Hiyo sio sababu kwangu na si sababu kwa nani? Kwa Mungu. Hapa tunataka tufundishane, kama huna, omba Mungu akupe kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Manase amesema yeye jamaa yake ndio masikini kabisa. Jamaa yake ndio masikini kabisa, na yeye ndiye aliye mdogo, na anaambiwa aende akaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Super Powers ndio lidogo sana Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amewaweka muende mfanye nini? Muokoe. Huu udogo mlio nao, mjue ya kwamba Mungu akishasema enda, Mungu ako pamoja nao. Haleluya. Na ndio maana anaambiwa enda kwa uwezo wako huu, uwezo wako. Kwa hiyo Mungu, ili Mungu akutumie, lazima wewe uwe na uwezo ambao umeuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama una uwezo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mtu hapa ako na uwezo. Sioni hapa mtu mwenye hana uwezo. Nani hana uwezo hapa? Nimuulize swali. Kama una uwezo beba mkono. Nataka ni oh, sasa wote wako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Wote wako na nini? Kwa sababu gani uko na uwezo? Hata kama uko peke yako, hata kama wewe ni masikini, kuna vile unapambanya akili mpaka watu wanakula. Sio ni uwezo? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni maskini, kuna vile unapambanya akili Mpaka unasikia watu jioni watu wanaweka chakula tumbo. Kwa hiyo huo ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa vile Mungu anatutuma, ile shida tuliyo nayo lazima tumwambie, hata kama unatutuma nasi tuko na shida hii, tuko na shida hii, tuko na shida hii. Sasa ile Mungu ako pamoja nasi, kwa uwezo wetu mdogo tukiinua maombi, kuna mahali ataenda kupiga mlima mkubwa. Haleluya. Nikiangalia wana wa Israeli, kuna vita zingine hata wao hawakuwa wanainua panga. Bwana Yesu asifiwe. Walipofikia ukuta wa Yeriko walishangaa, huu ukuta utabomoka na nini? Lakini Mungu akawaambia, fanyeni hivi, zungukeni mkifanya nini? Mkiimba wimbo. Hata uimbe vipi, haka kanyumba kanaweza kakaanguka. Kuimba tu uzunguke mara saba ukiimba, kanaweza kakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa Mungu aliwaambia, ninawaamuru mzunguke siku 6, kila siku mara moja, na siku ya saba mtazunguka mara saba. Mara ya saba mtapiga shangwe na vigelegele. Chochote kifaa uko nacho umeshikilia mkononi, piga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kelele iliangusha ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ile kelele ilifanya nini? Si manyundo, iliangusha ukuta na manyumba, yani ukuta ndani ya Yeriko ulianguka na kuenda chini, na watu wakafa wengi, sababu tu wamezunguka. Ni kama tu tuambiwe tuzunguke Eldoro, tukimaliza kuzunguka nyumba zote zianguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikutuma, watu watakudharau kwamba hao wanafanya nini? Hapa ni mchezo tu wanafanya. Lakini baada ya nyinyi kutoka, utasikia wale wenye walikuwa hapa walisema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ndiye uliye mdogo, halafu kitu kuna step yenye huwa nawafundisha hapa kila saa. Ukiona maono lazima uweke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia ukiota ndoto kamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka sema, Mungu umenionyesha ninafaa kufanya hivi, na mimi mwenyewe uwezo wangu ni huu, lakini naamini ukiwa pamoja nami nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yeye alikuwa mjanja, alisema kama ndiwe Bwana unasema. Sababu unajua Biblia nini, Paulo alisema tusijaribu hizi roho. Sasa akasema kama ndiwe Bwana, naomba uningojee hapa niende nilete zawadi. Na malaika alingojea, chinja mbuzi, pika chapati. Unajua chapati sichotiwa chachu, eh? Ni unga tu wa chapati, we kanda chapati, usiweke baking powder, usiweke chochote hapo, usiweke marembo rembo. Wacha nitumie lugha rahisi. Chapati ambacho hujaweka nini? Urembo. Weka baking powder, weka sukari, weka nini? Ni chapati hivyo hivyo chapati. Hiyo chumvi ni marembo. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ni nini? Ni marembo. Na ngano ya kule haikuwa ya kununulia wapi?
Dukani.
Si aliambiwa apike bila chachu, asiweke chochote, asichanganye chochote, haikutakiwa ikiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Chachu, kwani uelewi chachu ni nini? Eh? Chachu ni nini? We, mimi nafikiri huku ni kosi tunajua Kiswahili. Chachu ni kitu kama amira, ukiweka zaidi si utasikia ikiwa na chachu ndani.
Ile nani inakosa taste.
Eh?
Haina taste.
Kwa hiyo walisema isiyotiwa chachu ipikwe vile ilivyo. Lakini chumvi si chachu, eh? Chumvi lakini ikiwa nyingi ndio chachu.
Ikizidi.
Lakini kuna chachu ambayo inasemekana.
Kuna chachu inasemekana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukakuta Saila alipewa maono, aliambia malaika, kama ni wewe nipe ishara. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu akikutuma wewe umewahi muomba ishara? Eh? Haleluya. Umewahi omba ishara? Haukuomba ishara? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Kwa hiyo lazima tumtafute Mungu katika roho na kweli. Tukishamtafuta Mungu akitutuma, atatutuma na ule uwezo ambao tuko nao, na yeye atakuwa pamoja nasi. Tutaenda tu hata useme Luka anasema hivi na hivi na hivi na hivi, njooni kwa Yesu, na useme simameni tuombe. Tayari Mungu amekuwa ameshachukua watu wa kwake pale watatu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanataka wakienda crusade waone watu wamejaa, ndio waseme crusade ilikuwa nzuri, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si watu wanataka hivyo,
Watu wanataka wingi.
Waone watu wamejaa ndio waseme crusade Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri.
Lakini dunia ilikuwa imejaa watu. Yule mtu alipata kibali ni mtu mmoja tu, Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukienda pale, hata labda yule ameokolewa na Mungu, sisi hatumjui, lakini ameokolewa.
Ameokolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile kitu iko, Mungu akikwambia nenda, mwambie tu Mungu, kwa vile umeniambia niende, naomba usiniache peke yako, tembea nami.
Sio kila kitu Mungu atafanya mwanadamu awe rahisi kujua.
Yeah.
Vitu vingine anafanya pasipo kujua.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona umeenda mahali watu wamefunguliwa, jua tu ni Mungu alikuwa pamoja na wewe. Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakumbuka hiyo siku nilienda peke yangu, nyinyi hata hamkuenda. Kwa nahubiri na kaspika tu hapo kamoja, naweka wimbo wa simu, ukishaimba ukimaliza, mimi naingia kwa maombi na alafu nahubiri. Mtu akasimama akasema vichaa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alisema nini?
Vichaa ni wengi.
Vichaa ni wengi.
Kweli walisema.
Eh?
Walisema.
Oh, hata wewe ulisikia eh?
Wakasema kuna Pastor Mluya anaendaga akizunguka na kaspika.
Yeah. Sasa mwenye mimi nilisikia akisema vichaa ni wengi, niliposhuka tu kwa jukwaa, sasa nimeshamaliza kuhubiri, naweka vyombo kwake nyumbani kunapiga nduru. Bwana Yesu asifiwe. Sababu neno lilikuwa pale ni kwamba nilisoma neno moja, hebu nipitie kidogo nione kama nakumbuka neno la siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nione Isaya 47 hivi, kama ilikuwa Isaya 47. Isaya hiyo neno la mahali pale la mpaka nikaitwa kichaa. 47.
Sasa wanasema hawataki utaje Uchawi wao majini yao yataenda.
Akiwa na majini aje tuyatoe.
Walisema hawawezi kuja hapo maana unasema mambo ya uchawi.
Tena basi alisemaje?
Eh?
Yule mzee wa nyumba kumi upande ule wetu.
Eh.
Alisema ni kweli vitu ni kubaya.
Eh.
Huyo mzee amewaponda vizuri kabisa. Pengine hizo toto didi zitatoka sasa.
Mzee wa mtaa anakuaga ako sawa.
Ah, sio mzee wa mtaa, mzee wa nyumba kumi upande wetu.
Oh.
Anaongea hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanawajua, acha waambiwe.
Kwa hiyo hii speaker ilikuwa inafika kule.
Siko hapa hivi kanisani kwa chini.
Ukiwa karibu hauwezi sikia, lakini
Oh.
Hawakubali hata jana ndo hawakuja crusade.
ukiwa mbali.
Eh.
Wanasema unasema uchawi majini yao yataenda. Majini yao hataki useme uchawi.
Amen.
Waambie hapo hapo. Eh.
Amen.
Sasa pasta wa kusema uchawi. Huyo pasta akihubiri tu ni uchawi.
Sasa kwa hivyo wanataka wahubiri kitu kingine ndio waje.
Hawataki maana wanajijua.
Nasemaje? Wanataka sasa wahubiri topic ingine ndio waje.
Kama asemi uchawi. Ndio sasa hawataki. Washindwe na uchawi wao.
Utafunguliwaje na uko na uchawi?
Watoe huo uchawi wao tu ndio njia.
Hebu nilisoma hiyo siku nilisoma 47 kuanzia mstari wa 8. Hebu sikizeni hiyo injili ilikuwa pale.
Sasa basi sikia haya.
Sasa basi sikia haya. Hiyo ni neno ilikuwa pale, niliambiwa nipeleke Eldoro B1. Hiyo neno.
Sasa basi sikia haya.
Sasa basi sikia haya.
Mwache mtoto ni nini? Mwache.
Wewe upendaye anasa,
Wewe upendaye anasa.
ukahae na kujiona salama.
Ngoja kidogo niweke beti sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amechukua pesa mwenzake. Leta akabeti tamu. Leta akabeti tamu. Leta. Leta nikakununulie basi. Leta nikakununulie.
Ehe, hebu soma sasa, anza vizuri.
Sasa basi
Sasa basi sikia haya,
wewe upendaye anasa,
wewe upendaye anasa,
ukaae na kujiona salama.
ukaaye na kujiona salama,
Wewe usemaye moyoni mwako,
wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane,
Sitaketi mfano wa mjane,
wala sitajua kufiwa na watoto.
wala sitajua kufiwa na watoto.
Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja siku moja:
Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja siku moja,
kufiwa na watoto na ujane.
kufiwa na watoto na ujane.
Yatakupata kiasi kitimilifu.
Yatakupata kiasi kitimilifu.
Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno,
Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno,
maana umetumainia ubaya wako,
maana umetumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye.
umesema, hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako,
Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye,
mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Kwa sababu hiyo mbaya utakupata,
Kwa sababu hiyo ubaya utakupata,
wala utajua utopoa kwake,
wala hautajua kutopoa kwake,
na msiba utakuangukia,
na msiba utakuangukia,
utaweza kuondoa.
hautaweza kuondoa.
Na ukiwa utakupata kwa ghafla
Na ikiwa itakupata kwa ghafla usiyojua.
usiyojua. Simama sasa na uganga wako
Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha
na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu
Ujana wako,
Nao tangu ujana wako,
labda utaweza kupata faida,
labda utaweza kupata faida,
labda utaweza kushinda.
labda utaweza kushinda.
Umechoka kwa wingi, umechoka
Umechoka kwa wingi
wa mashauri yako, Basi na wasimame hao wajuao falaki,
wa mashauri yako. Basi na wasimame sasa hao wajuao falaki,
wazitazamao nyota,
wazitazamao nyota,
watabirio kila mwezi,
watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo,
mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
Tazama, watakuwa kama mabua
Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza,
makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za moto.
hawatajiokoa na nguvu za huo moto.
Hautakuwa kaa la kutoa moto,
Hautakuwa kaa la kutoa moto,
wala moto wa kukaa karibu nao.
wala moto wa kukaa karibu nao.
Ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo
Ndivyo yatakayokuwa mambo hayo
uliyojitaabisha nayo.
uliyojitaabisha nayo.
Wale waliofanya biashara nawe
Wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake,
tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake, hapatakuwa na mtu wa kukuokoa.
hakupata kuwa na mtu wa kukuokoa.
Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia hiyo vile iko kali. Mimi nimepata vitabu za wachawi kwa Biblia nikiwa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia ya kwamba kuanzia leo ufanye nini? Ufanye mtihani. Ukiona umeroga mtu hajarogeka vile unataka, ujue ni Mungu anakuita fanya nini? Uokoke. Na kama utadharau, sijui Mungu atafanya nini. Sababu mimi sitaki kukutabiria useme mtumishi alisema tutakufa. Sijui Mungu atafanya nini. Yule akasimama akasema, vichaa ni wengi. Mimi nikiitwa kichaa na Mungu amenituma, mimi naambia Mungu, umesikia? Mimi nimekuwa kichaa. Na mimi naamini kichaa, sasa mimi ni kichaa wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema upumbavu wa Mungu ni hekima kubwa kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hiyo niliitwa kichaa. Niliambia vichaa ni we.
Ni wengi.
Huyu kwani haoni neno la kuhubiri hapa? Nilipotoka tu kwa jukwaa sasa ninapanga vyombo kwake nduru. Mtoto wake amegongwa na pikipiki na amekufa hapo hapo hapo. Nilisema itakupata katika dakika kwamba kufiwa na watoto na kuwa mjane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokufa tu watu wakaanza kusema mtumishi alisema jana, wameanza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si kusema mtu afe, nilisema waokoke.
Ni ujumbe.
Cha zaidi sijui Mungu atafanya nini.
Mungu anafanyaga kazi yake na usaidiwaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui Mungu atafanya nini.
Nini?
Lakini walipoita, na ndio maana wanaogopa.
Sasa
Nikiweka crusade mchawi aje ajisimamishe hapo, ako na kwanza yeye mwenyewe ako na wasiwasi ya kupoteza vitu zake.
hawakubali. Hawakubali. Wanaogopa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Waliniambia hata tunaenda njiani, wakaniambia we, na wewe uko huko? Nikamwambia mimi nilienda huko Super Power, niko huko. We, na si mko na kazi.
Kazi ya
Hawataki hata kwenda na binti ya moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna nini?
Amen.
Na ndio maana nataka kila mtu awake moto. Ukikaa na mchawi hivi anasema huyu ni kama nguvu zangu zitapoa. Anatafuta kiti kingine, anaenda kukaa huko kwingine. Jua tu kuna kitu Mungu anatenda.
Tena tulienda kwa kifo. Hao mama tulienda kwa kifo. Maana nilichelewa tukakutana njiani tukienda. Story ni hiyo tu. Nikamwambia kuna crusade junction mje. Hai kule Super Power. Nikamwambia eh. Hai na wewe ulienda Super Power? Nikamwambia eh. We, hai wewe pasa kazi yako mkuhubiri uchawi. Nikamwambia kwani huo uchawi? Hai si tuje uchawi wetu Tumetoa kachungu ketu huko Tanzania tuje tupeane kachungu ketu. Nikwambia zina mwisho tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hakuna ya kwa kile Mungu amekuambia wewe sema. Usitake kujua unaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitake kujua unaongea na nani.
Na nani?
Mimi Mungu akiniambia, mimi nilisema hivi. Mungu akiniambia nianze kukanyaga kwa nyumba za wachawi, sitaki hata kama nawajua, siwezi kanyaga mimi na akili zangu. Nataka Mungu aniambie, unaona mzee fulani, enda kwake. Kuna 1 2 3. Mimi nikiingia hata sikwambii lete. Si Mungu aliniambia iko, anajua cha kufanya. Ni mimi kanyage niongee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa waliposikia wakaona kuna vichani we. Nilipomaliza tu nduru kwake nyumbani.
Alimdharau Mungu.
Mimi kuna watu hapa ambao njia zao si vile, ambao wako na wano, ambao wanajielewa kiroho. Wakiniona ninakuja kule, anajipa shughuli. Mwingine ataangalia huko afikirie, ajifanya naongea na simu ili nipite. Mwingine atabadilisha njia kama kuna njia ingine karibu, na hiyo ndio nimezoea hayo maisha.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine nimeenda kununua sukuma kwa kibanda. Anaanza kuna we, na umekuja kufanya nini hapa? Nani amekwambia uje hapa? Usikae. Nikajua huyu si huyu anaongea, kuna mtu anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Ako hivyo huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nikajua huyu kuna si yeye anaongea. Sababu mimi nimekuja tu naomba sukuma ya 50 hapa. Nini ingine? Hapo kuna shida gani? Naomba sukuma ya 50. Toka hapa, umekuja kufanya nini? Lakini leo nikasema, nikakemea yule anaongea ndani. Huku namwambia pole dada, sikujua. Na huku ndani naambia wewe ambao uko nyuma ya yule dada, toka hapa haraka. Kafika mahali dada akapoa, akapotea, akapoesha ile mioto yake.
Maana alivaliwa si yeye.
Na mimi nikaenda nikanunua next. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilinunua next. Akaniambia mimi nilijua tu huyu dada hawezi kuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pesa yangu hataki ichanganyike na pesa yake.
Sitaribu ile ya kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Kitaenda kwa
Kwa hiyo unaweza fika mahali mtu aanze kukutukana na wewe bila kujua, na wewe uanze mjinga sana. Kumbe wewe kuna ile yule umembeba, na kwa vile yeye kuna yule amebebwa, sasa yule ambaye amebebwa kule ameona yule amebebwa huku. Sasa yule hataki huyu amkaribie.
hataki Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unajitia tu, tuseme kama ningekuwa mchanga kiroho, nami ningemwambia mjinga huko kwa biashara, hey, hey, hey. Hapo kungekuwa nini hapo?
Kungekuwa mambo mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ya kwamba Mungu akishakutuma mahali, anakutuma kulingana na ule uwezo ulio nao. Alafu yeye anakaa nyuma yako. Wewe ukisema yeye anatenda.
Na si watu wote watakupenda kwa kile unachoongea.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo sisi tuko pale kufungua wote waliofinyiliwa.
Na tutawafungua kwa jina la Yesu.
Na hata Eldoro imejua.
Tutawafungua.
Eldoro B2 kuna watu walikuwa pale wakarudi kwa bwana zao, si ndivyo? Na wao wachawi wanajua.
Kabisa.
Eldoro B1 kuna watu walikuwa pale walikuwa wameachana na ndoa zao wakarudi kwa ndoa zao huko mbali. Eldoro B1 wanajua. Eldoro C sijajua vile, Eldoro C sijafanya utafiti wangu vizuri. Patani hili kuna wengine wanne walirudi kwa bwana zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua, kwa vile Mungu anatenda haya matendo ambayo Mungu anatenda yanasababisha wale wachawi wakiangalia superpower wanaona hapa tukienda ni kama tutaharibu vitu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona dada fulani alikuwa anashiriki pale akapona, Dada fulani alienda pale akapona akaenda. Fulani alikuwa pale akaenda akapata kazi. Fulani alikuwa pale akarudi kwa mume wake. Fulani alikuwa pale akafanya. Wanajua hiyo vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanajua yale madhabahu ya superpower, tukiyachezea vitu zetu zitaenda.
Si Mungu alisema atawanyang'anya.
Atawanyang'anya.
Mungu alishasema atawanyang'anya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akishawanyang'anya, wao watabaki tu na kiti bila mtu hapo.
Hakuna kitu, watabaki patupu.
Watakuwa wameshikilia irizi bila uwezo.
Kabisa. Mungu akisema amesema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Sababu unajua tukiingia katika ulimwengu wa kiroho, wale ambao wanajua ulimwengu wa kiroho ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi na waganga ndio wanajua ulimwengu wa kiroho, na huwezi kusema mfano wa ulimwengu wa kiroho bila kuwataja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Kwa hivyo wewe simama tu na ule uwezo ulio na Wewe unaenda kukutana na mchawi, wewe sema chenye utasema.
Nao.
Chenye utasema ndio kitafanyika.
Amen.
Sababu Gideon aliambiwa enda tu na huo uwezo ambao uko nao, utawapiga kama mtu huyu mmoja Wamidiani wote. Yaani unapiga nchi nzima wewe mtu mmoja.
Kabisa.
Lakini Gideon alisema kitu kizuri pale. Kama ni kweli ni wewe umesema, naomba unipe
Ishara.
ishara. Na mnakumbuka hapa nikiambia Peti kwamba wewe fanya hivi, usiweke mawazo yako huku wala huku, kaa independent, ambia Mungu nipe ishara. Mungu alipompa ishara, si amerudi kwa mume wake? Ishara tu. Mungu akishakupa ishara inakuonyesha hata wewe, hata kama wewe ni mjinga, unaona hata hii ni kama nitakana niende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kama nataka niende hivi. Ile ishara tu ndio itakuonyesha cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi chenye ninaomba ni kitu hiki. Wenye wako Eldoro B1 wakisimama kwa maombi watuambie hapo Eldoro B1 kile kilifanyika juzi usiku na jana. Na Eldoro B2 watuambie kile kilifanyika pale Eldoro B2 jana. Eldoro B, Eldoro C watuambie kile kimefanyika Eldoro C. Eldoro A kuwe na mwakilishi pale. Nataka kila kijiji, ni kijiji ama ni nini? Ni kijiji ama ni kitongoji?
Kijiji.
Kila kijiji kuwe na mwakilishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona Eldoro C tunawakilisha wangapi? Watatu, eh? Wewe uko Eldoro A. Sasa wewe utaanza kutuambia yenye inafanyika Eldoro A.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kile wachawi wamepanga tuwe tumejua. Wewe tuko Eldoro C, uanze kuchunguza kile kinafanyika Eldoro C. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata uchunguzi uende door to door, unaingia maombi, Mungu nimekuja nisaidie hapa, najua kuna vitu vingi vinatendeka, nifundishe, na kama kuna upinzani wowote niambie. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka awe ni Mungu atale. Unajua, nisiponyosha hapo utasema mtumishi amesema tujue. Sasa tunaenda door to door. We, jana nini ilifanyika? Haya, jana nini ilifanyika? Nataka tuingie maombi, awe ni Mungu analeta. Bwana Yesu asifiwe. B2 Mariamu ako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka kila mtu, oh, Mwakine naona huyo ako pale. Kwa hiyo tunataka kila kitongoji tujue ni nini kinaendelea.
Kabisa.
Na Mungu akishatupa chenye kinaendelea, sasa tunaenda kufanya door to door pale, tumeshajua haya maeneo yote.
Mchawi akisema mimi niko na haraka, naambia ala, wacha tubariki lango, sababu najua vitunguri ziko ndani, yeye ako nje. Tunabariki lango na tunasema mapepo yote kama yamekaa ndani tunayafukuzia mbali, kama ni ya ugweno yarudi ugweno. Bwana Yesu asifiwe.
Mapepo yarudi kwao.
Sababu hata Yesu mapepo ilimwambia ukitutoa tuache tuingie kwa nguruwe.
Kwa nguruwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitutoa wacha tuingie wapi? Kwa nguruwe. Kwa hiyo sitaki mapepo niyatoe yaingie kwa watoto. Nataka nayatoa yarudi mahali
yalitoka.
Kama ni ugweno yarudi mahali palitoka, na kama mwenye ameyaleta ameyaamini yarudi kwake mwenyewe.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikipewa neno sianze kusema sasa Mungu alisema wachawi ni wengi Eldoro.
Sana.
Huwezi hubiri bila kutaja wachawi sababu ndio wengi.
Wengi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kama wachawi, Mungu amekwambia wachawi ni wengi.
Mpaka makanisani wamejaa.
Viongozi.
Makanisani wako huko na ndio viongozi. Na mtu usiku ako na tunguri.
Alafu unasikia yule Wajana yule wakati ule kipele alikuwa anahubiri pale.
analala kwa watu akiwa uchi.
Anasema nitaingia kwa nyumba kwa nyumba nikibariki. Na nitaingia mpaka kwa room zenu nyinyi wa Katoliki. Sasa yataji mambo ya uchawi, mambo ya uganga. Anasema nitaingia huko kwa room yenu nijue unalalia godoro design gani. Unalalia godoro iliyoisha kabisa ama vipi? Sasa hiyo ulisikia. Hata tukaanza kujifikiria akasema je. Sasa hiyo nini? Maana unajua na bariki nyumba.
Sasa
Niliwaeleza hapa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku nilisema kuna design ya mtumishi kurogwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtumishi hawezi jua kama amerogwa.
Kama wewe uko kidogo.
Tunaelewana? Hajui kama Amerogwa.
Amerogwa.
Sasa yeye anajua anahubiri. Anahubiri. Lakini zile vitu anahubiri watu wanamshangaa. Kwa sababu gani? Kamchawi kamekaa tu pale kameelekeza uchawi kwa mtumishi. Akitaka kutaja kitu kizuri, akitaka kutaja uchawi, wanatoa wanaweka godoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Unajua kuna vitu mimi naweza nikatamka, ninyamaze dakika 2 3 nimuulize Mungu hii ni nini nimesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa unajua kama kuna mchawi anakufuatilizia pale, anakufuatilizia kiroho. Sasa kwa sababu sema nitaingia nyumba kwa nyumba mpaka kwa rumu zenu. Huyu anataka kutaja uchawi, toa, weka godoro. Anatoa, anaweka godoro. Nione unalalia godoro saizi gani? Kuna mtu tu hapa alikuwa alibadilisha akabandi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa akiwaambia anaenda kuchukua uchawi, hawatakubali, watafunga nyumba.
Sasa anaenda kuangalia godoro.
Sasa akiwaambia godoro hawafungi. Hawatafunga. Anawajua vizuri.
Lakini wanafanyaga hivyo wakati wanabariki nyumba naingia kama kwa marumu. Mimi silikuwa kwa hapo nilikuwa naona. Asijui wakati wakirusha rusha majengo vitu vyao huwa wanavitoa wanaviweka nje.
Sasa wakirusha mbona hivyo vitu havifi?
Zingine, Kama uko rohoni hauwezi ziona. Kama uko rohoni hauwezi ona.
Hauwezi viona.
Bwana Yesu asifiwe.
Mahali fulani.
Ujue vitu vingi ni mneno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niwafundisha hapa kuhusu irizi. Irizi haina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Irizi haina chochote. Nikichukua hii betri, naweza nikakupa hii betri ikawa kama irizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chenye kinafanya irizi iwe na nguvu ni yale maneno yametamkwa na ukakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa vile Mungu anasema atawanyang'anya, hata wanyang'anya irizi, atawanyang'anya uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanajua kutabiri, Mungu atakuwa kinyume. Akisema unapona, unakufa. Si Biblia inasema Mungu atakuwa kinyume na ilizi zao. Sasa wewe kama utasema atapona, anakufa. Sababu Mungu ako kinyume, hatafanya vile unataka. Tumeelewana? Sasa wewe utabaki umeshikilia betri ukiamini kwamba ukiwa na hiyo betri utashinda, lakini bado unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa irizi si ile unaona na macho. Irizi ni maneno yaliyonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Kama saa.
Sasa utaweza shangaa sana kama hivi unaendaga huduma.
Yeah.
Unaenda kuombea mtu.
Yeah.
Na huyo mtu wewe utajua akoje.
Yeah.
Lakini wakati utakuja ukipelekwa katika maono, utaambiwa huyo mtu vile alivyo. Utapewa ujumbe. Sasa unashangaa huyo mtu na labda alikuwa anasema mwenzake ndio mchawi, kumbe yeye ndio mchawi. Sasa unashindwa kujua hapo imeendaje.
Unajua wachawi wengi hawataki kujulikana.
Hawataki kujulikana.
Na hata wakikutana na mtu anaomba, mchawi ataita muombezi mchawi. Sababu wanakutania mahali katika ulimwengu wa kiroho. Sasa wakishakutana wanajua huyu hakosi kuwa mchawi kama mimi. Hawasemi ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na ndio maana nataka nyinyi muwashe moto. Mkishawasha moto, kila mtu akitembea anatembea na nguvu za Mungu. Kama mtu alikuwa anataka kukuzuia kupata riziki, anatoka barabarani unachukua chenye ulikuwa unataka kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia mwaka huu kama uko na shamba lima. Niliwaambia kama uko na shamba lima. Mradi hiyo mahali maji yako, shughulika na maji. Utaenda kuvuna kuliko vile unatarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama uko na mbegu, kitu cha kwanza lete kwa haya madhabahu, niombee hiyo mbegu uende uoteshe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo tuombee mbegu, uende ufanye nini? Uoteshe, ili iwe na ulinzi. Wachawi wa kuzunguka mashamba za watu usiku, wakichukua mbegu wakijioteshea kwa mashamba yao, ndio badala wao uvune, wao ndio wanavuna, washindwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kuanzisha biashara, lete pesa tuiombee, uende uanzishe biashara. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme sasa mtumishi niko na 20,000 hapa nimpeleka aombee. Hii 20,000. Mimi hata ulete milioni nitakabidhi kwa Mungu na nikurudishie. Ili ukasema hii ni sadaka, hiyo ya sadaka ndio nachukua naweka mfuko. Lakini ile umesema niombee, hii ni ya biashara, ninaiombea na nakurudishia bila mawazo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata mimi nikilala njaa naambia Mungu imekupendeza nilale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Imekupendeza nifanye nini? Nilale njaa. Ninalala. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kutasemwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo usijione kwamba wewe ni maskini sana. Huyo maskini sana Mungu amempa kibali. Wewe maskini sana. Tulikuwa tunasema kitambo mtu ako na nguo kauka nivae. Hao ndio Mungu anataka kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwa mchawi hivi, anakuwa hana mawazo yoyote kwamba utaharibu miungu yake. Ukikemea toka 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 toka, ukitoka hivi akienda kwa miungu nyoka amekufa. Kumbe kale kadada kako na nguvu.
Hata nguvu zingine si lazima utamke.
Kukanyaga kwenyewe kunatosha.
Amen.
Ukishakanyaga mahali kuna vitu vinaanza kuwa nani.
Ama unakanyaga hivi, anasikia nyoka inazunguka zunguka kwa chungu na si kawaida, ikigonga gonga kifuniko, anaenda kuangalia kuna nini. Anarudi hapo anasema hapana, huyu mtu si mzuri, ataharibu miungu yangu. Anarudi tena anaangalia. Ukienda mahali kwa nyumba unataka kuomba, mtu anaingia bedroom akija, akiingia bedroom akija, akiingia bedroom akija, jua tu hapa kuna kitu. Anza tu maombi akiwa bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Anza tu nini? Maombi. Sababu vile umeingia, nyoka amekosa amani kwamba ni watu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa nataka wewe uwashe moto, mimi niwashe moto. Tunapotoka tufanye huduma ya Mungu vile inahitajika tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tufanye huduma ya Mungu vile inahitajika tufanye nini? Tufanye huduma. Na Mungu atatusaidia. Haleluya. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia e Baba nisi.